Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapendwa watazamaji kokote mlipo, leo ninaleteni habari kubwa sana, zingatieni sana, na hii habari itawahusu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote wanakumbana na matatizo na mitihani katika maisha, na kila mmoja anahitaji usaidizi wa matatizo aliyokuwa nayo. Kwa bahati mbaya sana, watu wengi hatujui kusoma Qur'ani wala hatuna dua nyingi ambazo tunazifahamu. Manake dua zina utaratibu wake na dua zina siri yake. Unaweza ukawa unajua Kul Wallahu lakini huijui kuitumia Kul Wallahu. Lakini Kul Wallahu ina njia za kutumia. Unaweza ukawa unajua Yasin kama Yasin lakini hujui mbinu zake Yasin kwamba unaitumiaje kwa shida gani. Sasa leo nataka niwaleteni kitu ambacho kitawasaidieni ambao hamjui hata kusoma Qur'ani, lakini mnahitaji kutatua matatizo yenu kwa njia nyepesi sana. Muwe Waislamu na msiokuwa Waislamu. Nataka niwapeni siri kubwa sana katika herufi tukufu za Kiarabu zile 28. Zile herufi za abjadi zina siri kubwa sana. Nadhani wote mtakuwa mnanisikiliza vizuri na mnanifahamu, na hata wasiokuwa Waislamu kuna zile herufi 28. Kama mnasikia nyie ambao sio Waislamu, mnasikiaga Waislamu wakienda madrasa wanasoma alifu, b, t, th, nafikiri mnasikiaga vitu kama hivyo. Sasa nataka niwapeni faida hii, ni faida ya kijamii, Waislamu na sio kuwa Waislamu, na hata wewe usiokuwa unajua dua, namna gani utasaidikika na hizi herufi 28. Kwa bahati mbaya sana tumepuuza mambo madogo madogo na tumefata mambo makubwa. Kusoma Qur'ani ni muhimu. Sisemi kwamba watu wasisome Qur'ani, tusome Qur'ani sana, tujifunze dua nyingi, lakini nawapeni shortcut kwa wale watu ambao wanataabika na maisha na hawajui namna ya kutatua matatizo yao. Nawapeni siri ya herufi 28. Ndugu zangu, herufi 28 alifu mpaka ye zina siri kubwa sana. Na Qur'ani yote imetengenezwa na hizo herufi. Unapozungumza Qur'ani yote imetengenezwa na herufi hizo 28. Yaani hii Qur'ani yote unavyoiona, yote hii Qur'ani yote hii imetokana na herufi 28. Ukisema alifu, ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, ni hizo hizo herufi pale. Zimefanya tu kutengenezewa sentence. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pale kuna alifu, kuna lamu, kuna he na kadhalika. Sasa kuna herufi 28 hizi na siri kubwa sana katika mambo ya kitiba na mambo ya kidua na mambo ya kutatua matatizo mbalimbali. Nitawapeni siri moja na dodovieni kidogo, na dodovua kidogo, alafu we mwenyewe sasa ukitafute hichi kitabu. Ni kitabu changu ambacho nimekieleza sasa hizo herufi zinafanya kazi vipi, kila herufi na kazi yake. Kwa mfano una kesi, mfano una kesi kubwa sana, una kesi kubwa sana, mfano una kesi kubwa sana ambayo unahitaji usaidizi. Samahani kidogo. Au kuna maneno kazini, maneno kazini ambayo yamekuwa ni mazito sana, unataka kufukuzwa kazi na kadhalika. Kuna herufi inaitwa B. Kuna herufi inaitwa B. Ile herufi kila mmoja anaijua hata inavyoandikwa, herufi B. Kutoka alifu inakuja B. Sasa ile B ile ukiandika mara tano, unaandika mara tano kwenye karatasi. B unaziandika mara tano, alafu mbele unaandika hii aya, hadha yaumul la yantiqun wala yu'dhanu lahum fayatadhirun. Hii karatasi haya maneno ukiandika na hiyo aya, na yote nimeeleza kwenye kitabu pale nimeandika. Kwa hiyo wewe fanya kama unachora, maana mwingine ukiamua kuandika Kiarabu anaona kazi nzito sana, yani ni kuunganisha tu herufi. Utaandika hiyo, utaandika bei hizo tano, utaandika na hayo maneno yako pale, ni rahisi sana kuyaandika. Weka kwenye mfuko wako, alafu nenda kwenye kesi. Kama ni maneno kwenye fitina, fitina za maneno kazini zitaisha ukiwa na ile karatasi umeiweka mfukoni. Kesi za maneno zitaisha, na kama ni jambo umeshtakiwa ambalo si la kweli, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu jambo hilo litapotea kutumia hiyo herufi ya B. Hiyo nimekwambia tu B. Ngoja nikwambie alifu. Alifu, kama una mtoto ambaye akili zake yani haelewi vizuri, andika ile alifu mara 1000 kwenye karatasi nyeupe kwa kutumia wino wa zafarani.
Wino wa zafarani, nenda kwenye duka la asili, uliza wino wa zafarani utaupata. Chonga kijiti, kijiti kisio cha kuokota, kiwe kijiti ambacho cha mti ambao unachonga kama vile kalamu. Chukua kile kijiti, chova katika ule wino, chora hiyo alifu. Alifu ni kitu kimesimama tu namna hii, yani kama unavyoona peni namna hii, unazichora hizi kama alifu. Hii ni alifu, sasa na alifu unachora hizo mara 1000. Ile karatasi baada ya kuandika hizo 1000, mpe mtoto anywe. Mtoto wako atakuwa na kumbukumbu kali ambayo hujawahi kuona. Lakini pia hiyo alifu utakufungua riziki zako usiku. Yaani kwa mfano usiku wa kuamkia Alhamis, unataka kufungua riziki zako, upate pesa, biashara zako ziendelee. Na kwenye kitabu nimeeleza mambo mengi sana pia ya kibiashara, kutoa nuksi, kujikinga kupitia hizo herufi. Unaandika tu alifu mara 111 kwa masharti yake ambayo nimeeleza mle ndani ya kitabu. Mepesi kabisa. Andika herufi mara 111 kwa kutumia wino wa peni za kawaida, au kama utapata hata peni ya blue unaweza kutumia. Yaani utaona maajabu, hizi herufi zinatibu uchawi, herufi hizi zinaondoa matatizo, herufi hizi zinavuta mahaba. Kuna herufi ambazo ukiziandika, kama utaandika kwenye mshumaa utakumvuta mtu kwa haraka, kuvuta wateja, kufanya, yani ina siri kubwa sana, kumwadhibu adui yako kutumia hizo herufi za alifu mpaka ye. Hichi ni kitabu muhimu sana na ni kina siri kubwa sana. Inshallah taala, wale ambao mnakitafuta nitafuteni katika namba zangu 0688 35 81 73 au 0658 31 79 74. Nitafuteni katika namba hizo, hizo ni za WhatsApp na kawaida, na hapa kwenye akaunti mtaona kuna namba zangu zipo, muweze kupata hiki kitabu, kitawasaidieni kutatua matatizo yote. Matatizo mengi utaweza kuitatulia mwenyewe. Hakuna Mkristo ambaye anashindwa kuandika herufi B. Hakuna Muislamu ambaye hajaenda madrasa lakini hajui kuandika kafu. Kafu ile inatoa uchawi, kafu inatoa jini. Utafanyeje? Maelezo yako ndani ya kitabu inshallah taala. Hapo ni madadovleni kidogo, chukueni hizo faida na fanyeni kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.